Of women living with HIV are not going to be erased in any
Mkutano wa kimataifa kuhusu VVU na Ukimwi ambao unaendelea mjini Montreal nchini Canada umebainisha kuwa mapambano dhidi ya ukimwi duniani yamepungua kasi kutokana na uhaba wa rasilimali, kama alivyoelezea mkutano huo Winnie Byanyima, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na maradhi ya ukimwi UNAIDS.
In the report we released this week, we presented new data that showed that progress in
Katika ripoti tuliyoichapisha wiki hii tumeonyesha data mpya zinazodhihirisha kuwa maendeleo katika kuzuia maambukizi mapya yamekwama.
slowed, progress in getting people has slowed, progress in stopping AIDS-related deaths has slowed.
Kasi ya kuwapatia watu matibabu imepungua na mipango ya kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi imezorota. Visa vya maambukizi mapya ya VVU viliongezeka katika nchi 38 mwaka uliopita.
New HIV infections increased 38 countries last year.
Uhaba huo wa rasilimali uliosababisha changamoto hizo ulitokana na kuzuka kwa janga la Uviko 19 pamoja na mizozo mingine. Katika mkutano huo ulioanza Julai 29 na ukitarajiwa kumalizika tarehe 2 Agosti, imeelezwa kuwa mwaka jana vilitokea visa vipya milioni 1.5 vya maambukizi ya VVU, kiwango hicho kikiwa ni visa milioni 1 zaidi ya ilivyokuwa imeazimiwa katika malengo ya dunia ya kupambana na gonjwa hilo hatari. Lakini pia zipo habari njema. Kwenye mkesha wa kuanza kwa mkutano huo, yalifikiwa makubaliano ya kuruhusu usambazaji wa dawa za bei nafuu zinazotoa matibabu ya muda mrefu kwa wagonjwa wa ukimwi katika nchi zenye kipato cha chini, ambako ndiko wanakopatikana wagonjwa wengi zaidi. Makubaliano hayo yalisainiwa mjini Geneva kati ya shirika la UNITAID linaloshughulikia tiba ya magonjwa makubwa katika nchi zinazoendelea na ushirika wa makampuni ya dawa zenye hakimiliki. Chini ya makubaliano hayo, kampuni kubwa ya kutengeneza dawa ya nchini Uingereza GSK kupitia kitengo chake kinachojikita juu ya tiba dhidi ya ukimwi ViiV Healthcare itaruhusu baadhi ya makampuni kutengeneza dawa ya bei ya chini aina ya Cabotegravir. Aina hiyo ya dawa inayotolewa kwa njia ya sindano inampatia mgonjwa kinga ya muda wa miezi miwili. Dawa hizo zitauzwa katika nchi 90 ambako asilimia 70 ya visa vipya vya maambukizi ya VVU duniani vilirekodiwa mwaka 2020. Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa maelekezo mapya Alhamisi iliyopita likizitaka nchi zote duniani kuhakikisha upatikanaji wa dawa aina ya Cabotegravir kwa watu wote, tena kirahisi.